Hakikisha humwagi, piga piga wana, usimwage, malizia chakula, malizia chakula, usimwage chochote, alafu unainamisha sahani, unasimama. Ukimaliza inamisha sahani, nyanyua sahani, inamisha sahani, tunaone kwamba chakula kimeisha. Naam. Naam, kwa kweli amemaliza, amemaliza kabisa, na marefali wako pale, waamuzi wako pale, wamemwona amemaliza, anakwenda kunawa. Naam, Mheshimiwa Suma Fyandomo amekuwa wa kwanza, Mheshimiwa Halamga wa pili na Mheshimiwa Shonza wa tatu. Kwa hiyo washindi watatu wamekwisha kupatikana. Mheshimiwa Shonza ni watatu. Aha.
Lakini nimeona kuna michezo ambayo inahitaji ubunifu mkubwa, hasa ule mchezo wa kula. Nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Cosato Chumi, mkwala aliyokuwa na upiga wakati amebeba ile sahani, nikajua bila shaka yeye ndo atakayeshinda. Wakati sahani imefika robo, nikaona mwingine ashafunika na amesimama. Chumi akamwangalia jirani yake, jirani yake naye bado robo. Nikadhani hili linahitaji mazoezi ya kipekee. Mheshimiwa Spika, pale kantini tuwekee eneo maalum. Nadhani mchezo huu ni mzuri sana. Lakini nimepata salamu kutoka Geita. Mimi natoka Geita, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili. Kule Geita mjini, mbunge wetu anaitwa Constantine John Kanyasu. Kwa umbo ni mkubwa kuliko wabunge wote wa mkoa wa Geita. Na walivyokuwa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, watu wa Geita walikuwa wanaangalia. Wakaona mbunge wao Kanyasu amevutwa na mwili ule. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamenituma. Mheshimiwa Kanyasu, tukimaliza bunge wanasubiri maelezo kwa nini umevutwa na umeiaibisha Geita.